Utiifu. Bwana akupe haja ya moyo wako ili ufikie malengo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Bwana anatujua na anatuelewa vizuri. Na ndipo Daudi akasema katika kitabu kile cha Zaburi 139 ya kwamba Bwana umenichunguza vizuri, unajua kuenda kwangu, unajua kurudi kwangu, unajua kulala kwangu, unajua kuamka kwangu. Kwa hivyo Bwana akutangulie katika baraka zake ili ukutane na uwepo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu katika kuitii sauti ya Bwana kuna baraka. Sasa kuanzia leo, sema kuanzia leo, tembea ukijua baraka ziko juu ya kichwa chako. Kile hujafanya haujatii sauti ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kile hujafanya haujawachilia huyo mtu uliambiwa ako hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Kile unafanya haujaacha kuchukia jirani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu alikuja akaniambia ya kwamba kuko hivi na hivi na hivi, na mimi ni nani? Mimi nikanyamaza kimya. Sisemi hapa kanisani, nasema huko kwetu. Akakuja akasema kuko hivi na hivi, nikanyamaza, hata sijawahi mjibu mpaka wa leo. Na sasa ni miaka karibu sijui ni tatu, sijui ni ngapi. Nikaambiwa kuko hivi na hivi, na mimi nikanyamaza kimya, sijawahi mjibu, sijawahi fanya nini. Sababu gani? Wakati mwingine shetani anatafuta kamulango tu aingilie ili akuondoe kwa Mungu. Maana shetani ni mjanja, anatumia njia yoyote ile atakayokuvurisha kwa Bwana. Kwa hivyo usiruhusu shetani akaingia katika malango yako. Funga milango yote, wachilia Yesu atawale. Bwana Yesu apewe sifa. Fungua mlango wa Yesu, funga milango ya shetani, maana haina faida. Shetani atakutumia tumia tu na atakuacha kama umeharibika, lakini utakapofungua mlango wa Yesu atakutawala. Hata kama hatutakuona leo ukitawaliwa, kesho unaweza ukatawaliwa, kesho kutwa unaweza ukatawaliwa, mwaka ujao, miaka ijayo. Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine akafungwa miaka 20. Anasemanga kila wakati. Akafungwa miaka 20. Kumbe Bwana alikuwa ajidhihirishe baada ya miaka 20. Hii ni kumaanisha nini? Baada ya mateso Bwana anajidhihirisha kwako. Kwa hivyo Bwana ako na makusudi mazuri kwa sababu yako. Kuingia katika hiyo lango na kuingia hapa si kana kwamba umepoteza mambo ya kufanya. Uko na TV unaweza ukawatch, uko na mambo unaweza ukafanya, unaweza ukapika chakula mzuri ukakula, lakini umeingilia hilo lango usikilize kutoka kwa Bwana. Sikia, ninakuambia fuata sauti ya Bwana ili baraka Bwana akawachilie mamlaka kwako, akakupe nguvu. Utakapopitia kwa maadui, wajua kuna simba amepitia hapa, wajua kuna mtu amepita hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa barabara ukiona president akipita, tungali tuote, hata kama uko na Range Rover yako inatupangwa kando. Pitia huko, pitia hiyo njia nyingine. Kuna mtu anapita hapa wa heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Nasi tutakapoitii sauti ya Bwana, wakati utakapokuwa unapita, hata kama ni kule kazini, lazima wajue, hata kama hautawaongelesha, hiyo harufu yako tu ama kuanguza na nguo tu, atajua kuna kitu kimekuja hapa na ambacho si cha kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hivi ukiona tajiri akikuja mahali, wanajuanga tajiri amekuja. Lakini wewe kamundu kathina wendo kethia tutambua wewe mundu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu ambaye unasumbuka unaweza kuwa utambuliwi na mtu, lakini tajiri akikanyanga hivi inajulikana amekuja. Nasi kwa Mungu tunapotii sauti ya Bwana, wakati tunapopita hivi, wanajua kuna mtu wa Mungu amepita.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kile tunaweza tukafanya ili ijulikane hivyo, ili mataifa ijue fulani ni mtu wa Mungu, lazima ukaitii sauti ya Bwana ili baraka za utiifu Bwana awachilie kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Nimewaambia shida yenu ni kuchelewa chelewa ovyo ovyo. Saa hii tuko saa ngapi? Saa 6 tunaelekea. Wacha nimalizie. Mstari wa 10 unasema, na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Umesikia? Acha nirudie mstari, ni kama iko sawa. Na mataifa yote ya duniani Watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kuu. Bwana Yesu apewe sifa. Mataifa yote lazima ikajue ya kwamba umeitwa kwa jina la Bwana, watakuwa na hofu juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Chemani alinipendeza sana, alisema yeye akiingia tu, na pastor alituambia akiingia tu pale Gikomba anasimama hapo juu anaombea, hataki kujua ni nani ama ni nani. Hiyo ni kuwakilisha, na wakati anapofika pale lazima wajue kuna mtu ameokoka ameingia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi nilikuwa landlord tunasumbuana sana, nilikuwa ninalipa vile ninataka. Sasa ule mtu ambaye anaitwa caretaker alikuja akasema, mimi unajua ile nyumba mimi Mungu ako hapa, ama kuna kitu cha Mungu, kuna mbingu, kuna mbingu ya Mungu ambayo iko hapa. Ninaomba siku ya leo, ninaomba siku ya leo, ili maombi yangu kwa Bwana ya kwamba Bwana atupe uwezo, Bwana atupe nguvu, Bwana atufungue macho tukatazame mbele, hii macho ya nyama ifungwe, tukafungue ya kiroho ili tutazame mbele. Barikiweni sana na Yesu.